Kwenye safari ya mafanikio watu wana confuse vitu vikubwa viwili, kuna speed na direction. Yani speed manake ni kasi. Unasikia mtu ameanza na kuku 1,000, ah, unasema Mungu wangu, mimi nitafikia kweli? Hiyo ni kasi. Ameanza na kuku 1,000, ameanza na kuku 500, hiyo ni kasi. Direction manake ni mwelekeo sahihi, mwelekeo sahihi. Kuna tofauti kati ya kuanza katika mwelekeo sahihi na kuanza kwa speed. Sasa rafiki yangu, kama unakuwa confused na watu ambao wako na kasi, lakini wanasema hivi, hata kama una kasi kiasi gani, kama upo kwenye wrong directions, aya shida sio kuanza, shida utafika. Shida sio kuanza, shida utafika. Sasa swali la kujiuliza ni kwamba utafikaje kama upo kwenye wrong direction? Hata kama una speed kiasi gani, utafikaje sasa katika kituo? Sasa kabla ya kuongeza gia katika safari yako ya mafanikio, cha kwanza kabisa lazima ujiridhishe na direction kwamba huu ndio mwelekeo sahihi wa mimi naoelekea. Je, kupitia huu mwelekeo ambao na kasi hii ni sahihi huko na kuelekea? Lazima ukae chini ufanye tathmini kila wakati ya kwamba is this the right direction, kabla ya kuongeza speed. Tumeshuhudia watu wengi sana wakikata tamaa, lakini pia wakitukana, hmm? Unasikia mtu anakwambia sitaki kusikia hii biashara kichaa. Ukishasikia mtu anasema sitaki kusikia hii biashara kichaa, unajua nini kimetokea? Huyu mtu aliongeza gia, aliweka speed akiwa na wrong direction. Siku zote jambo la kwanza ambalo ni la muhimu kuzingatia, una haraka ya kwenda wapi? Una haraka ya kwenda wapi? Kama una vision, unajua unakuelekea, jambo la msingi la kwanza ni kuset direction. Kuset direction maana yake nini? Maana yake ni kwamba unaanza hatua ukiwa na uhakika ya kwamba cha kwanza kabisa lazima nijifunze kwamba mambo gani ya msingi ya kuzingatia ili nifanye vizuri kufikia kwenye ndoto ninayokufikia. Lakini jambo la pili, nichukue hatua hata kama ni ndogo, lakini zikiwa thabiti na zikiwa sahihi. Hilo ni jambo la msingi sana. Baada ya hapo, ukishaweza kumaintain zile hatua, ndio kitaalamu wanaita una scale up. Sasa ku scale up, unajua maana yake nini? Maana ya ku scale up, maana yake ndio tunasema sasa, sasa naweza nikafuga kuku 250, naweza kufuga kuku 500, naweza kufuga 1,000. Ukiwa tayari una uhakika, umejiridhisha, upo kwenye right direction. Rafiki yangu, umejifunza kitu chochote? Nimetamani ujifunze kitu hapa katika hii simple video. Umejifunza nini? Comment hapa chini. Rafiki yangu, ungetamani tukushike mkono hatua kwa hatua kwa ukaribu zaidi, namna gani na wewe unaweza kuanzisha mradi wako wa kuku na bustani katika eneo dogo? Comment hapa chini, andika Rich Home Garden kupitia nambari ya WhatsApp unaongea katika skrini yako, kisha tutakutumia mwongozo mara moja, tunataka uende kwa right direction.